Watoa huduma ya afya wakiwemo madaktari na wauguzi katika hospitali ya wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma wamelaumu tabia iliyojengeka ya baadhi ya wagonjwa wanaopata huduma ya matibabu hospitalini hapo na jamaa zao kuingilia majukumu yao na wakati mwingine kutumia lugha ya matusi na kuwabeza kwa kisingizio cha falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu.
Watoa huduma hao wa afya wamewasilisha malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya Kondoa Shaban Kisu aliyefanya ziara hospitalini hapo kujionea utoaji wa huduma katika hospitali hiyo na baadaye kuzungumza na wafanyakazi hao. Mwandishi wetu Beni Mwaipaja anaripoti zaidi kutoka Kondoa.
Madaktari na wauguzi wa hospitali ya wilaya Kondoa mkoani Dodoma wamesema kuwa mahusiano kati yao na wananchi wanaofika kupatiwa huduma katika hospitali hiyo yamedorora.
Katika kuweka drip lazima pale ucalculate drop factor ili ujue yale matone ya drip yanadondoka mangapi kwa dakika fulani. Lakini ndugu anataka ikimbie tu. Sasa anavyoona inadondoka inaenda polepole, anaamua yeye mwenyewe kubeba majukumu. Anajua pale sino pa kuongezea, anaenda anaongeza.
Mgonjwa unamhudumia, ndugu anataka awepo pale pale wakati wa kumwekea mgonjwa drip. Ukimwomba baba, mama, dada au kaka, naomba nisubiri kidogo nihudumie mgonjwa, inakuwa kama vile hujamtendea haki, wakati mimi siruhusiwi kumhudumia mgonjwa wakati nimezungukwa na watu.
Wameiomba pia serikali iboreshe maslahi yao ikiwemo kuwalipa stahili zao kwa wakati.
Kama mtu angekuwa anaweza kuelezwa kwamba hatuwalipi kwa sababu labda moja mbili tatu, lakini ukikaa kimya na watu wanajua kwamba hizo fedha zipo, inatia mashaka kidogo.
Baada ya kusikiliza malalamiko hayo, mkuu wa wilaya Kondoa Shaban Kisu amekemea tabia ya baadhi ya wananchi kuingilia taaluma ya utoaji huduma za afya na kuwakejeli waganga.
Lakini pia hao wananchi ambao watakuja kuingilia taaluma yenu baada ya nyinyi sasa kuwa na furaha kufanya kazi, inaonekana kama ni kero, pia tutawachukulia hatua. Na kwa hili wala msiwe wanyonge kabisa.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka waganga, wauguzi na wafanyakazi wengine wa sekta ya afya wilayani humo kufanya kazi zao kwa kuzingatia maadili na viapo vyao ili kuboresha utoaji huduma ya afya.
Na mimi siko tayari kutetea watu wazembe. Ni hiyo hiyo tu kama nilivyosema, kama nyinyi watendaji wa afya, wahudumu wa afya, mtakaoshindwa kutekeleza majukumu yenu ipasavyo, tutawachukulia hatua. Niwape moyo tu kwamba ndani ya serikali hii ya awamu ya tano msiwe na wasiwasi, kuna mambo mazuri yanakuja. Sasa kama mambo mazuri yanakuja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kama yeye ambavyo anaonyesha juhudi kubwa katika kuleta mabadiliko kwa taifa hili, na sisi tuonyeshe mabadiliko katika uwajibikaji na kuwahudumia wananchi wetu.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Kondoa, Dodoma.